Of course, this is Bahati's biggest mistake in the entertainment and music industry. After relaunching Netflix best series ever, The Bahati Empire, it is light premiering right now as we are speaking at Netflix, and it is just trending at number 1. I know a lot of you have been asking which is this most biggest mistake Bahati has ever done in the entertainment scene. But before that, my good name is Antony Njenga and this is Eve Media Kenya. The banter continues. Okay, wasee wengi wamekuwa wakijua Bahati because of he is a singer. Na hapo mbeleni alikuwanga gospel singer. But Bahati hakuwa jua he is talented in a very big way. And without knowing and knowing that he is a talented artist, hakuwahi ingia mambo ya kufanyanga series za online. Yeye alikuwanga comfortable na ngoma, and that is the reason that Bahati produced around 37 songs his entire music career before starting heading into politics. But the biggest mistake of Bahati is just heading to politics, because mi nikiangalia msee kaa Baha, I think Baha is so so talented, anaweza kuwa of greater use akiwa kwa entertainment scene. Aache kwenda huko kukimbilia sijui anatafuta viti ya Mathare, kiti ya Mathare. It shall not happen. So, hebu acha niwaulize, kama Baha angeingia parliament aende akuwe MP wa Mathare for instance, saa hii hatungekuwa tunawatch hii show yake. Na hiyo ni kitu, ni talent ilikuwa imejificha tu kando, na ameweza kuiprove ama kuprove wasee wengi wrong wenye walikuwa wanasema Bahati is a failure because alianguka politics, but huku wakati alirudi after getting down in politics, acha tusiongelee mambo yenye ilimhappenia huko kwa politics juu ilikuwanga noma sana. So Baha wakati alirudingi huku kwa entertainment scene, aliproducingi ngoma zingine moto moto, and that particular time ndio aliproduce ngoma inaitangwa Adhiambo yenye ilikuwa featured by Prince Indah. Do you know that is the most viewed song in Bahati's YouTube channel, garnering around more than 27 million views? Lakini hiyo ngoma nayo ilikuwanga moto. Kama Baha angeingianga parliament, hatungewahi jua ako talented hiyo design. Mi sijajua Baha juzi, mi nimejua kutoka enzi. Na wakati nilisikia anataka kuingia politics, nilishindwa, ai rada, kwani wasanii siku hizi mmekuwa wazimu ama nini? Because I saw Jalango nikaa gambling. Jalango akaenda akajaribu, although ilikuwa imebaki kidogo na yeye kimulambe, but Jalas kuwa hapo, hiyo ni good. Maybe tutaona kama atatuwakilisha, kama atatusupport, kama hatatusupport akwende na yeye hata, kwani iko nini? So mi Baha, ile mistake mi nilikuanga nimeona yake kubwa ni kujaribu kuingia politics. Manze, unajua career yake ingekuwa tu shallow, very very shallow, ingekuwa tu kidogo juu Baha hapo kwa politics, hiyo nayo zi. Mi naaminianga msanii wangu ikifika kwa ngoma na ikifika kwa online reality shows and TV series. Na hapo Baha hukuanga mnoma. One, because he got resources, he got good management, he got talent, and he got a supportive system, that is his wife Diana Bahati. Because without Diana, Baha angekuwa amechapa. Wacha ni tuongee tu ukweli. Ukiweza angalia, mi nilijuanga Diana B kitambo, hapo kitambo, sitasema Tulipatananga naye wapi, ama nilimuonanga wapi, ama tulijuliana wapi? Hiyo wacha tuachie hapo. So unajua all the cameras are light directed to me. Watu wametega masikio, hebu tusikie walipatananga wapi? Surely. Go fast and watch the Bahati's Empire at Netflix right now. It is trending at number 1 in Africa. Now, it was one of the best shows. Mi nimeicheck from episode 1 to 6 and it is one of the greatest. Na nimeenda kuiwatch tena na tena na tena. Na and I'm keeping to push it to another great heights. And guys, remember to like, subscribe and share. It is not good for you to watch my content without subscribing. Na ndivyo mnapenda udaku. Eh? So, ladies and gentlemen, nilikuwa nasema Diana B amekuwa akisupport Baha for the last 8 years. Is it 8 or 7? It is 8. For the last 8 years amekuwa akimsupport in each and every way. Unajua Bahati alikunja, shit. It is it me that alikunja, kunja. Imeanza kuwa na accent ya kaa ya Meru. So, Baha alijulikananga wakati walianzanga kufanya vlogs na Diana B. Juu hapo ndipo hate iliingilia, sijui yeye amekaliwa na Diana, sijui amefanyiwa nini, kuliingia mambo mob. Ebu tuangalie ni kuna picha mimi nilionanga Baha akiwa amebebwa na Diana. Sasa hiyo ndio ililetanga boring. Nakumbuka hiyo wiki kulikuwa kuna waka hivi hivi hivi, watu wakigojea waone ka hiyo marriage itawaka. But God is good that their marriage is working and it is perfectly made. Na acha niseme hakuna kitu kuanga perfect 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 yani, but hii yao nayo hii nayo kuanga tamu. And we do enjoy watching their vlogs each and every day because they try to teach us some good vibes na wanatupatianga tips, some tips hapa kule. Unajua kuna online family zingine ukiweza zicheki, hayo unaona hii ni soap opera. Kama wengine mi sitataja watu. Lakini watu huwa wanajifanya watakatifu. Watakatifu, sisi si watenda dhambi. Ai jo, hakunanga kitu kaa hiyo. But kwa hii family yao tumeona online dramas, some wrangles in between. They show us the positive and the negative sides of their life. Yeah, and we got to enjoy at least. Although kuna kuanga na showbiz hapa hapa kule hapa pale. Hebu niwa show one particular thing. Sometimes when you are in front of camera, you tend to put a very, can I call it fake? It is a fake lifestyle because you are selling products. Huwezi enda kusell, huwezi enda kuuza kitu kaa nini, kaa shamba place sijui inakaa venye inataka. Huwezi enda kupromote brand fulani kama ya mafuta ukiwa place inakaa dump site. Kuna kuanga na place lazima utwist kiasi. Lazima ile msee fulani aitikie product yako, lazima ukuwe at a very different environment. Na hiyo tumeicheki kwa the Bahati's family. Lakini wasee huwa wanashangaa, hao wasee si huwa na settingi sana juu. Kama ile kuna time, lakini hiyo time naye Baha alipatia watu pressure. Ai. Na kuna wasee walikuwa wanaamini, oh my God, unaona bibi ya Baha venye ananunuliwa sijui dinga na surprise na dinga na mimi sipatiwi. Takufa na pressure. Those are lifestyle content, and he was doing that in front of camera because it was content. Alika surprise na demu yake na dinga, akamsurprise na dinga watoi na yeye akasurpriseiwa. By then nakuanga na swali.
Wait a minute. Hapa kuna place tulichezwa nayo. Kuna time, if I can remember, kuna time Baha alisurprise na Mercedes Benz usiku tao. Si, bua, achani niwakumbushe. So Diana alijuanga Bahati loved the streets families much a lot. So aliendanga akabuy mikate sijui na maziwa, wakaenda kusurprise watoi kwa street. So while they were walking down the street with Baha, walimsurprise na dinga, a very good Mercedes S-Class. So hiyo ndio ilikuanga siku yetu ya mwisho kuwaiona hiyo Mercedes. Hatujaiona, ni kaa ilirudishwa Motor Hub Kiambu. Sijasema kitu but hiyo ni ukweli. Hiyo nayo walitusetianga hiyo. Lakini kwa hizi madinga zingine, hizi zingine zinakuanga zao. We have seen it, we have confirmed it. Na wasee wachange hii wivu ya hii ati unaona hiyo Range Rover alibaiwa sijui juu ya nini. No, wakati alibaiangwa hiyo Range Rover, Bahati was shooting the reality show. So huwezi kuja hapa kutuambia ati ni kufake z juu hiyo deal ya Netflix nayo hiyo wamepatiwa do mob. It is not a 200M, it is more, around 500 million Kenya shillings. Kupatiwa deal ya Netflix uweze kushoot hiyo series yao. Hapo msee huwa anapatiwa do mob. So msidhanie wako tu hivi hivi, sahii wako na ganji, wamejibeba. So it is not actually sio surprise kwetu kuona wakibuy chopper, because a good chopper inatokanga for around 300 million Kenya shillings. So wanaweza enda wachukue, na tunajuanga kuna wasee huwa wanauza huku chopper Kenya. I'm not going to say their names because I'm not here marketing anyone. Ni hivyo. Mi sija market msee fulani, but I think a very good helicopter goes for around 300 million Kenya shillings. A very good one. Hata kama sio brand new. Ikifika kwa chopper, hiyo tuachie wenyewe. Wacha sisi tuongee mambo ya entertainment na udaku juu ndio tunajuanga sana. So ladies and gentlemen, that's the part and the bitter truth of Bahati's biggest mistake in his career. Wengine walikuwa nadhania nitakuja niseme, hey, mistake ya Baha ilikuanga kuoa Diana. I think it is opposite of what you were thinking, because kuwa Baha, Diana, hiyo ndio ilikuanga breakthrough ya Bahati. Kama hata Willy Paul angepata bibi hizo enzi, Willy Paul sahii angekuanga a bigger deal than he is. Sahii anateseka huko Germany akiwa kwa yacht. Aha. Hiyo ni kuteseka kweli? Yeah. Najua nilisikianga wasee wa Mount Kenya wakisema sijui Uhunye anateseka huko Ishaweri. Na Ishaweri tunajua ni South Africa. Yeye anatokanga hapo akienda state ingine na mambo hukuanga tu tam tam. That is the goodness of being, yeah, a dignitary. Na hiyo ndio Bahati alikuanga na chase. Mi Baha siwezi kuback uende for MP right now. No, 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 no. Kwanza wewe chapa usanii buda. Ikifika 2032 hiyo tutakupatia direct ticket. I'll be the number one person who will be showing you the way, because nitakuwa nikisupport youth men, nikijuanga huyu mzae naye ametoka mbali, ametoka far. Hata sahii tunajua ametoka far, but he need to change one or two things and make the entertainment industry ikuwe known huko nje, tupate at least deal mob mob. Juu kama saa hii, you know the problem with Kenya, and I will continue saying this, shida yetu wa Kenya haikuangi hata huko kwa Kutengeneza hizo film, hizo reality shows. We can build them a lot, but tunakuanga hata na hiyo concept. Sometimes finances zinaweza kuwa shida, but corporate sometimes come through for us. Even if it is not 100%. But the problem lies with the Kenya Film and Classification Board, KFCB. Juzi nimeona cheki wakitumia wasee, kila mtu anatumiwa letter, sijui you should not be doing this without having a license. But ukienda kuangalia bei ya hizo license, ikuanga expense sana. It is much expensive. Na ukiangalia hiyo alafu uangalie budget yako ya kushoot, unaona ai, hii project wacha ikae. Wacha ikae. Na kwa hiyo project maybe unge support 1 or 2, 3 up to 2000 local talents. Juu kuna msee maybe angetambulika hapo. Like for example, hebu niwapeni example venye show fulani huwa zina expose wasanii wengine wanaanza kuearn from that. For example, Anas Toto from Butita. Do you know Mariana Cole, the secretary mwenye anachezanga hiyo role ya secretary kwa Anas Toto? Sisi hatukuwahi mjua hapo mbeleni, nilikuja kulearn ati ni bibi ya YY. But mi sikuwahi jua huyo dem anakuanga na talent, hata sikuwahi msikia place yoyote. But nimemjua through that particular platform yenye Butita alimpatia show fulani aende support. Lakini kama hakungekuwa na hiyo show, hatungewahi mjua, hatungewahi mtambua. And other particular shows kama hizi za, kuna hizi soaps hukunja, kuna hizi telenovela hukujanga Citizen. Hii ingine nilikuwa nasikia inaitwaje? Nimesahau. Yenye Trisha Khalid alikuwa na act. Mi sijui jina yake, but si tulimjulia kutoka kwa hiyo platform. And many others. So what I'm surely trying to tell you is that films, comedic videos and others make artists gain a platform where they can be earning a lot of money from there. Huh? Sijui kama kizungu yangu inaeleweka. Ninajua saa zingine kizungu huwa inapotea, inapotea, unaisikia iko dhedhegwa, ikiishia, ikienda mbio mbio. But bora yake ukue. Hebu niwashareie ka video hapa kidogo. Hebu niweke ka video ya Diana.
Nini?
Ni nini?
Umenitoa kwa club?
Eh.
Sija enjoy the way I wanted to enjoy.
Eh.
Kesho I call the shots.
Eh.
Mi utanitoa kwa club ile saa unataka.
Eh.
Ni mimi ndakwambia nitoe.
Aje sasa?
Ndakwambia unitoe. Mi najienjoy, imagine niko juu ya viti najienjoy.
Eh. Uko juu ya?
Alafu.
Umeicheki? Hivyo Diana alikuwanga amelewa. Alikuwa ametoka clubbing. Bibi ya msanii. But let me ask you Kenyans. Kukunywa pombe inafanyanga mtu asiokoke? Drinking. So mnataka kuniambia there are pastors who doesn't do alcoholic drinks? Like kuna msanii wa gospel nilicheki akisema anapendanga kombucha, lakini ye huanga ha drink. Do you know kombucha is made out of fermented fruits? Unajua ukikunywa kombucha mob msee hulewa. Haki ya nani? Hiyo ni ukweli. So wasee wachange kujudge wasee wengine ati juu ule alikuwa amelewa, huyo hajaokoka. Kwani nyinyi mmekuanga truth meter ya kujua watu wenye wameokoka na wenye hawajaokoka? Seriously? Tuongee tu ukweli. Nani huyo anakuanga na truth meter ya huyu ameokoka, huyu hajaokoka, huyu ataenda heaven, huyu ataenda hell? Tuachange hizo mambo za kujudge wasee ati sijui nini ama nini. That is not okay. It will not be okay, and it can't always be okay. Ladies and gentlemen, it has been a great and awesome episode. This is Eve Media Kenya. My good name is Antony Njenga. Any day, anytime. The banter continues. Peace.